Baada ya kuonekana klipu mbalimbali za Dogo Founder TZ akiwa studio kuweza kuandaa ngoma mpya. Sasa meneja ambaye anahusika pia kumsimamia dogo huyu Founder TZ ambaye anafahamika kwa jina la Z Sound, kupitia interview aliyoifanya na moja ya chombo cha habari pale Nyarugusu mkoani Kigoma, amesema kuwa Dogo Founder TZ ataachia ngoma mpya hivi karibuni ambayo tayari imekwisha andaliwa na inatakiwa kutoka haraka iwezekanavyo kabla ya EP yake kuweza kuachiwa. Sasa Z Sound amesema kuwa promotion ya ngoma hii itaanza wiki ijayo mapema iwezekanavyo, katika kuendelea basi kupromote kwa kile ambacho Dogo Founder TZ amekuwa akikifanya kwenye tasnia yake ya muziki hapa nchini Tanzania. Na moja ya kitu ambacho kifahamu ni kwamba kwenye clip ambayo inaonekana Founder TZ amekuwa akionyesha hali fulani hivi ya kuweza kuimba zile nyimbo za kuwagusa watu ambazo imekuwa ni kawaida yake toka nyimbo ya Nitatokaje kuweza kuimba kwamba anatamani kuwa na brandi kama Mondi, lakini vile vile akaweza kushirikishwa kwenye ngoma ya Msukule akiwa na msanii anamuita Y Prince. Ni ngoma ambayo kwa kweli imegusa sana watu wengi, ngoma ya Msukule. Lakini licha ya yote basi ngoma mpya ambayo anakwenda kuiachia Founder TZ ambayo manager Z Sound ameweza kuthibitisha hilo hivi karibuni baada ya kuzungumza na chombo kimojawapo cha habari pale Nyarugusu mkoani Kigoma. Sasa Founder hivi sasa anaendelea na maandalizi ya EP yake ambayo katika EP hiyo ngoma mbili ambazo anazifanya anazirekodi kwa producer S2Keys aka Zombie. Lakini licha ya S2Keys kuweza kumpa ofa ya ngoma moja, lakini ngoma nyingine pia anazimalizia pale kwa producer Ayoliza, Lizer Classic mwenyewe ambaye ni mkali kwenye masuala ya kumix na kumaster nyimbo za wasanii. Sasa Founder anakwenda kuachia ngoma mpya hivi karibuni, na macho na masikio ya watu wengi zaidi ni kuweza kuona na kusikia kwa kiasi gani ngoma hii itakwenda kutake mileage kubwa kama ambavyo Msukule na Nitatokaje zimeweza kuchukua mileage kubwa sana. Sasa promotion yake inakwenda kuanza wiki ijayo, na watu wengi zaidi wanapenda kusubiri kuona ni kwa namna gani kitu ambacho wanakwenda kukifanya Founder TZ kitavutia watu wengi. Hivyo basi sisi kama ZTV kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote mbalimbali, cha muhimu ni kuweza kuwa karibu na channel yetu pendwa kabisa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi tunakuomba uweze kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.